Jumamosi tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2024, siku ya usiku wa kombe la ligi ya mabingwa barani Ulaya kwa maana ya UEFA. Hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa. Na taarifa ambayo naileta kwako mtazamaji wetu wa Mbayu TV ni kwamba mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba Michael Fred Kouablan ametoa kiatu cha mfungaji bora ligi kuu nchini Zambia akiwa amefunga mabao takriban 14 ndani ya mechi 16, ambapo katika orodha ya wafungaji ligi kuu nchini Zambia Fred Michael yeye akiwa anachezea katika kikosi cha Green Eagles amefunga mabao takriban 14, ambapo Enoch Sakala anatokea kikosi cha Zesco United yeye amefunga mabao takriban 12. Andrew Phiri anatokea Muza FC, huyu bwana amefunga mabao takriban 11. Liki Banda yeye anatokea katika kikosi cha Red Arrows, huyu amefunga mabao takriban 10. Fred Michael Kouablan ambaye aliondoka huko katika kikosi cha Green Eagles akaelekea katika kikosi cha Simba Sports Club amefunga takriban mabao 14, mabao ambayo wachezaji wengine wameshindwa kuyafikia katika ligi kuu nchini Zambia, ambapo mchezaji ambaye alikuwa amemkaribia kwa ukaribu zaidi ni Enoch Sakala. Huyu bwana akiwa anatumikia kikosi cha Zesco United alikuwa amefunga mabao takriban 12, ambapo Fred Michael alikuja katika kikosi cha Simba Sports Club ambapo katika kikosi hicho mpaka sasa amefunga takriban mabao 6 hadi ligi kuu soka Tanzania bara inaisha. Fred Michael alikuwa amesaidia kikosi chake cha Simba kwa kuifungia mabao takriban 6, ambapo ukijumlisha na mabao haya 14 unakwenda kugundua kwamba moja kwa moja katika msimu wa mashindano wa 2023 2024 mchezaji huyu amefunga takriban mabao 20 ukijumlisha aliyowafunga kule Zambia, lakini pia ukijumlisha aliyowafunga ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara. Swali ni kwako shabiki wa Simba ama mpenzi wa soka, Fred Michael Kouablan bado Simba wamepigwa ama ana kitu tuendelee kumsubiria kwa msimu ujao? Amechukua kiatu cha ufungaji bora nchini kwao na ndiye mfungaji bora nchini kwao akiwa amecheza tu mechi 16 amefunga mabao 14. Ana wastani mzuri katika ligi yao. Ligi hii huenda imekuwa na changamoto kuzoea mazingira, lakini kwa rekodi hizi, kwa wale ambao wanazingatia namba kuweza kumjua mchezaji bora, basi moja kwa moja utakuwa umethibitisha kwamba Fred Michael ni mshambuliaji bora ambaye ana namba nzuri, ana wastani mzuri wa kufunga mabao. Ni washambuliaji wachache sana ambao wana uwezo wa kufikisha mabao haya ambayo ameyafikisha Fred Michael, mabao takriban 20 kwa msimu akiwa anachezea ligi mbili tofauti. So rekodi ya kawaida na so rekodi ya kuibeza, na amechukua kiatu cha ufungaji katika ligi aliyoanzia kucheza kwa maana ligi kuu nchini Zambia. Huwezi ukambeza mchezaji wa aina hii, huwezi ukasema mchezaji wa aina hii ni mbaya. Simba Sports Club kama wanahitaji kuwa na kikosi bora, lazima wahakikishe kwamba wanamvumilia huyu mchezaji kwa kumpatia msimu mwingine. Simba tumeona wamefukuza wachezaji, washambuliaji, wamemfukuza Phiri ameondoka hapa, amekwenda kule amefanya vizuri, wamemfukuza Baleke kaondoka hapa amefanya vizuri, lakini huko alikoelekea pia ameendelea kufanya vizuri. Baleke ameondoka hapa na magoli 8, magoli ambayo hakuna mshambuliaji wa Simba ameweza kuyafikia. So kwamba aendelee kubakia na Fred Michael Kouablan pekee yake, lazima ahakikishe kwamba anamuongezea baadhi ya washambuliaji ambao watakuwa ni bora kuweza kucompete na Fred Michael. So anakuja anasajili mchezaji ambaye ana kiwango cha chini ya Fred, watakuwa wamekosea. Lazima ahakikishe anasajili mchezaji ambaye ni bora zaidi ya Fred ama ana uwezo wa kuwa ana kiwango cha kulingana na Fred ili kuweza kutengeneza competition nzuri na kumfanya Fred asiweze kurelax kwamba ana uhakika wa namba ndani ya kikosi cha Simba. Hii itasaidia kuweza kufanya Simba aweze kufunga mabao mengi. Utagundua msimu huu hawajafunga mabao mengi sana kwenye ligi, na mfungaji ambaye anaongoza ni mshambuliaji wao kiungo ambaye ni Saido Ntibazonkiza, ambapo kwa taarifa zinazoeleza ni kwamba hawatakuwa wanaendelea naye kuwepo naye katika kikosi chao katika msimu ujao. Hivyo Simba Sports Club watalazimika kuingia sokoni na kuweza kutafuta kiungo mshambuliaji mwingine kuja kureplace nafasi ya Saido Ntibazonkiza. Na Simba Sports Club wameapa kwamba msimu huu watakwenda kufanya mabadiliko makubwa katika kikosi chao, watakwenda kupunguza idadi kubwa sana ya wachezaji, kwa maana kuna panga kubwa sana itapita. Lakini kama kuna panga hilo itakalopita, ligi kuu soka Tanzania bara mabao takriban 6 kwa timu kama Simba, timu ambayo ilikuwa inaonekana ina ubora wa chini, ameonyesha na kitu kikubwa sana Fred Michael. E bwana, langu jina ni David Edward na hii ni Mbayu TV. Nakukumbusha kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha unaingia mwezi kijanja kabisa una subscribe, lakini pia unabonyeza hiyo alama ya kengele kwenye eneo la notification hapo palipoandikwa all, unagusa hapo ili kuwa una uwezo wa kupokea notification za aina zote ambazo tunakuwa tunakupandishia wewe. Lakini pale Instagram sisi tunatumia jina la Mbayu TV, huko pia huwa tunaweka taarifa mbalimbali. Cha kufanya utufuate kote huko ili kujipa mazingira ya wewe kupata taarifa zenye uhakika na kwa wakati. Uwe na mwanzo mwema wa mwezi, mtazamaji wetu.